Tugeukie ligi ya Saudi Arabia. Ni ligi ambayo sasa hivi inazungumziwa sana duniani, na leo kuna taarifa ambazo zimetoka kwamba wametuma barua kwenye shirikisho la soka barani Ulaya kwa maana ya UEFA, wanataka timu zao ziwe zinashiriki katika michuano ya UEFA. Hii umeipokeaje taarifa?
Kwanza mimi naweza nikaipokea kwa namna mbili, kisoka na kibiashara. Kibiashara wanaweza wakawa wanafaidika UEFA, si Saudi Arabia wenyewe, UEFA wanafaidika kwa sababu wale wanaweka mzigo.
Vipi?
Unajua Saudi Arabia ni nchi ambayo ukiangalia ina utajiri mkubwa sana. So wao kuweka mzigo kwamba hata mkitaka kiasi kadhaa tuwalipe timu yetu ishiriki ambayo inabeba ubingwa huku, tuko tayari. So kibiashara inaweza ikafaidika, na wanaweza hata wakaamua kuongeza zawadi kwa mshindi wa UEFA, wao sio shida kwao. Lakini kisoka mimi nadhani inaweza ikapunguza utamu. Mimi naomba tu Saudi Arabia wabakie wao kama wao, alafu huku UEFA ibakie kama UEFA, kwa sababu ukiangalia ni mabara mawili tofauti, yes.
Kivipi?
So mimi naona tu ibakie vile vile. Ukianza kuingiza na timu za bara nyingine, ushindani yes unaweza ukawa, lakini usiwe mkubwa kivile. Na nadhani kiburi cha Saudi Arabia kuamua kuomba na wenyewe timu yao ingie kwenye UEFA huku ni baada ya kusajili wachezaji wengi zaidi kutoka Ulaya. Kwa hiyo wanahisi wanaweza kumudu kila kitu. Lakini kwa namna moja ama nyingine, yes usajili wao unachangamsha, lakini mimi naona unaua soka la kiushindani. Fedha ndio inatumika.
Kivipi? Kwa nini unasema hivyo?
Tangia Cristiano Ronaldo amesajiliwa kwenda El Nassr, ni zaidi ya wachezaji 60 dirisha moja wachezaji 60 wameenda Saudi Arabia. Wengine ni A-list kwenye timu zao, kina Neymar tunazungumzia, si ndio? Kina Firmino, kina Sadio Mane. Kiushindani kama ingekuwa na masuala FIFA Financial ni fair play ile ingekuwepo, mimi nadhani Saudi Arabia sasa hivi ingekuwa inawahusu. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwenye mpira kuna sheria kwamba kuna sheria moja ambayo inasema una earn ambacho una spend, yani unakitumia kile ambacho unakipata. Kutumia zaidi ni kama kuumiza timu zingine. Kwa Saudi Arabia wenyewe kule mbaya zaidi hiyo issue haipo wala hawaangalii. Wanasajili mchezaji labda kwa bilioni 300. Je, ni kweli klabu inaweza kutengeneza bilioni 300 kwa msimu mmoja?
Okay.
Ni kitu kigumu, na ndio maana kitu ambacho naona kinawagharimu Juventus Turin. Wapo kwenye ban sasa hivi, si ndio? Kwa nini? Walitumia fedha nje ya kile ambacho wanakizalisha. Ingekuwa tu kama kila mtu anaruhusiwa kusajili wachezaji hata kwa hela yake mwenyewe mfukoni. Kuna timu zilikuwa hazina wachezaji leo hii. Mtu anatajiri labda wa Chelsea, labda wa Manchester United, enda Brighton anachukua wachezaji wake quality quality, kwa sababu ana hela iko nje ya mpira. Lakini sheria hazipo hivyo. Kwa hiyo naona mimi Saudi Arabia usajili wao umeharibu mpira wa kiushindani. Kwa hiyo ndio maana hata sitamani kuwaona wakiingia kwenye UEFA. Waiache UEFA iendelee kuwa ya kiushindani kama tulivyoizoea. Yeah.
Unaiona ligi ya Saudia ikija kuipiku kwa maana ya ligi hizi za huko Ulaya kwa maana ya UEFA, kuona kabisa mapenzi ya soka kahamia Saudia. Unaiona hiyo nafasi ikitokea?
Hiyo ni ngumu sana. Kwa nini nakwambia hivyo? Hayo haimaanishi kwamba ukisajili mchezaji mmoja ambaye ana mashabiki wengi utakuwa umehamisha mashabiki wale wote. Tuko labda kuna watu wanamshabikia Messi, wanamshabikia Neymar, wanamshabikia Ronaldo, lakini hao watu ni mashabiki wa Chelsea, mashabiki wa Manchester United, mashabiki wa yani wale watamwangalia siku Ronaldo akiwa anacheza, lakini ule upenzi wao kwa zile timu ambazo wanazishabikia ambazo tunasema ni kama timu zao za asili, hauwezi kuondoka. Yaani leo hiyo ukaniambia timu Manchester labda anacheza El Nassr, inacheza labda El Nassr inacheza uwanjani labda na El Ittihad au El Ittifaq, alafu huko anacheza labda Manchester United maybe na Manchester City. Watu waache kuangalia mechi ya Manchester City na Manchester United, wamwangalie Ronaldo anacheza na El Ittifaq. Itakuwa ni ngumu sana, yani itakuwa ni ngumu sana.
Kuna watu ambao wanajaribu kulinganisha kila ambacho kilitokea kwenye ligi ya China. Tuliona miaka ya nyuma hapa kuna mambo wachezaji wengi waliona sana kama kina Drogba, kina Iniesta walikuwa wanaenda kule. Unadhani ni kipi kifanyike ili hizi ligi ambazo zinakuja zina ushawishi wa pesa na vitu vingine vingi waweze ku maintain ligi zao ziwe zina ubora huo, kama vile ambavyo tunaona ligi ya Uchina ni kama imefeli hivi? Kipi ambacho unakiona kwenye ligi ya Saudia wakikifanya kikasaidia ligi hiyo ikaweza kuja kuwa na upinzani mkubwa na ikawa bora zaidi?
Mimi nadhani kipindi wanasajili wachezaji kutoka barani Ulaya na sehemu zingine, wale wachezaji ambao wana majina makubwa wasisahau kuinvest kwenye swala zima la academy na miundombinu. Kwa nini nakwambia hivi? Wala kina Ronaldo wanapokuja pale, wanapoondoka wahakikishe kwamba Ronaldo kaacha kina Ronaldo wengine 15 au 20 ambao watasaidia kutengeneza generation kama ya kwake wenye kiwango kama chake kwa miaka 10 mbeleni. Isiwe tu mvua za rasharasha, labda nataka kuandaa World Cup na ndio maana nasajili hivi kusudi attention yote ya mie kwetu tupewe nafasi ya kuandaa World Cup, baada ya World Cup mambo yaishe. Wahakikishe kwamba Kina Ronaldo, kina Mane, kina nani wanapoondoka Saudi Arabia, wao wameacha mchango positive. Wao wameacha kina Ronaldo wengine 7, kina Mane wengine 15, kina Firmino 20. Mwisho wa siku ligi yao ibakie kwenye standard ile ile ya kiushindani.
Unaiona hii ikitokea kwa mfano kama unavyosema lengo lao ni kuandaa World Cup, unaona inatokea?
Inaweza ikatokea kwa sababu sasa mpaka sasa kila mtu anazungumzia ligi ya Saudi Arabia ambayo tulikuwa hatuizungumzii miaka kadhaa nyuma, tulikuwa hatujui hata kama kuna ligi ya kiushindani kiasi hicho, lakini sasa hivi mimi mwenyewe naiangalia ligi ya Saudi Arabia kwa sasa, kwa namna ambavyo wachezaji wamesajiliwa, kina N'Golo Kante, kina Benzema, lazima mwenyewe utapay attention. He, na Neymar kaenda kule, kwa kuna muda na mimi mwenyewe naangalia.
Unaiona nafasi kwa maana katika misimu mitatu ya kombe la dunia, kwa maana Qatar iko ndani iko kwenye bara la Asia, si ndivyo? Na Saudia pia ni huko, si ndivyo? Unaiona hii ikitokea kwa mfano labda 2022 World Cup imefanyikia kwa Qatar, kwa maana 2000 labda tuseme na 30, si ndivyo? Au 32 ifanyikie pia kwenye bara hilo hilo, nadhani inatokea hiyo?
Ni ngumu lakini inawezekana, kwa sababu mbele ya fedha unajua hakuna kinachoshindikana, lakini pia wanachoangalia mwisho wa siku ni vigezo, si kwamba sababu uko upande jirani na fulani utashindwa kuandaa. Vigezo ndio kitu ambacho kinahitajika. Kama watakuwa wamekidhi vigezo ambavyo FIFA inavihitaji, why not? Kwa nini sio muda wao? Na naamini wanaweza, kwa sababu fedha wanayo. Kutengeneza uwanja kwao sio shida, mahoteli kwao sio shida, miundombinu ya ulinzi na nini kwao si shida, wanaweza kufanya hivyo. Lakini kinachosubiriwa, je, ni nchi wanachama watakupigia kura? Sasa hapo ndo itabidi uanze kuzunguka, unamwambia bana Kenya, mimi nitakujengea uwanja, nipigie kura fulani, nije nitakuwa hivyo, yani kushawishi.
Au ndio maana anasajili makapteni.
Na ndio maana wanafanya hivyo. Ndio mwingine
Watu Neymar kule captain Brazil, Ronaldo pia ni captain huko Ureno, Mane pia the same, Riyad Mahrez pia the same. Unaiona hii kama wanatumia kama advantage kwa ajili kuja kwa captain anaweza kupigia kula.
no, si sababu hiyo, lakini nadhani tu wachezaji ambao wamemulikwa, ukiangalia pia na wenyewe wanaelekea mwishoni mwishoni wengine, na ndio maana wanachukua hivyo.
Okay.
Lakini kusema kwamba ili kwa ajili ya kuja kuwapigia kura kwenye swala zima la World Cup, si kwa sababu anayepiga kura pale si captain, anapiga shirikisho la mpira wa nchi husika.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana wanafanya hivyo. Yes.
La mwisho labda utakuwa kuzungumza na watu wa michezo.
Ligi zimerejea, wale wenyewe wa kubeti kama kawa, mzigo upo sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi visa imepatikana. Wanaume wenzangu bana, sasa hivi visa imepatikana. Toka ro nyumbani Jumamosi bana, nenda kuangalia mpira. Si visa hiyo?
Una mkeka wako kabisa hiyo.
Si kama zamani bwana, unakwenda wapi? Sasa hivi itakuwa ngumu. Lakini ligi imerejea, burudani imerejea, tufuatilie mpira, mpira burudani, kidogo tunanenepa.
Okay.
At least ligi imerudi bwana. Kuna watu walikuwa washanenepa sana, yani mashabiki wa timu fulani wamejisahau, umri umeongezeka, kilo nini, vitu vingi.
Wamejisahau.
Kwa hiyo ligi imerudi kidogo, stress zitakuwa nyingi sana.
Watu wanakupataje mtandaoni?
Mimi natumia Scope Boy Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kila sehemu. TikTok ni Scope Boy hivyo hivyo.